Sisi kazi yetu Waislamu wa leo ni kulaumu tu, ni kutukana tu, ni kukosoa tu. Umma unateketea. Siku za nyuma alikuja bwana mmoja na kijana, akanambia huyu kijana anasema hataki tena kusoma. Kusoma nini? Sema kusoma shule, skuli, mambo ya nini hataki tena kwa sababu ni ukafiri. Kasikia wapi? Kaambiwa huko na walimu zake. Walimu wake wa shule wanasikitika sana kwa sababu walikuwa na matumaini makubwa juu ya huyu mwanafunzi. Alikuwa very clever na walikuwa na matumaini juu ya kufaulu kwake. Lakini ghafla amekuja na slogan hiyo, amekuja na fikra hizo, hataki tena kusoma, anasema ni ukafiri mkubwa. Amekuwa kibri, jeuri kama yeye, hakuna mtu mwingine ambaye watu wanashangaa kulikoni. Hivi niwaulize Waislamu, hivi sisi hatulalamiki kwamba wake zetu wanaenda kufichuliwa au kufunuliwa nguo zao na madaktari wa wanaume mahospitali? Sio hivyo tu, hatulalamiki kwamba wanakashifiwa na wanaume wasiokuwa Waislamu. Hivi hatulalamiki siku zote hayo? Hivi hatulalamiki sisi Waislamu tunapoona katika serikali zetu au katika society zetu tunakuta viongozi wako pale masulun, wanatuamulia mambo yetu, wanatenda kazi ambazo tunazihitaji ambayo sio katika sisi. Hatuendi huko tukawa tunasema sema, hatusemi semi kwamba yule pale siye katika miongoni mwetu. Hatulalamiki tunapofika pahala tukaona kwamba tunapewa amri, tunaamrishwa na wasiokuwa sisi. Sasa wewe unalalamika mkeo kaenda kakashifiwa na daktari mwanamme, atuletee huyo daktari mwanamke basi, tuletee. Kakashifiwa na daktari asiyekuwa Muislamu, nenda basi katuletee daktari bingwa alokuwa Muislamu, gaina kama huyu. Basi tu tumekuwa mahodari wa kulalamika. Ukirudi kwenye society zetu utawakuta hao wanaotuambia maneno hayo wamekaa kwenye viriri kama hivi, kwenye kusomesha wanasomesha ni ukafiri. Tuleteni solution. Au sisi ni mahodari wa kukosoa tu, wa kutengeza la, wa kutatua la? Tuletee daktari wa kike ili mke wangu na mke wako wasikashifiwe mahospitalini. Sasa tutamletaje? Tutamletaje daktari mwanamke gaina? Tutampataje? Ndio hawa vijana wetu waliokuja wakasema tuombee dua, tumekabiliwa na mitihani. Tutawasaidiaje kama huko hakuna wenye kufaa kuwasaidia hawa? Nani atasema kwa ajili yao au kuwakilisha hawa?